Mbili tafadhali, tupunguze hiyo time.
Habari. Asante, umekula time yangu.
Ay,
Mimi naitwa Otiende, mtetezi wa serikali mzuri ya William Ruto. Na kwanza nataka kusema hii Kenya captains ni watano. Tuko na Mheshimiwa Raila Odinga akiwa pande ya Nyanza, Musalia Mudavadi akiwa Western, tuko na UhuruKenyatta akiwa Mlima, tuko na Kalonzo Musyoka. Na wakati Uhuru ameenda akakaa Uingereza na Mheshimiwa Matiang'i na wale alikuwa nao, akakosa captain, akarudi akaangalia ule mwenye ako na uzoefu, akasema wacha Tinga apeperushe 2027. Kumaanisha Matiang'i amerushwa nyuma, na mtu yote ana support Matiang'i, pole kwa sababu ya hiyo. Na tukiangalia mbele kwamba William Ruto ameshapiga hatua ingine na ako very far. You cannot compare William Ruto na Matiang'i. Wakati Machogu alikuwa amesimamia education, aliandika watu wengi, lakini Matiang'i sijasikia mwenye ameandika kutoka kwa jamii yake. Manake huyu mtu ni mtu anajipenda. Sasa kama amejipenda, how do you expect he will give back to Kenyans? So kama hawezi rudishia jamii yake, kumaanisha hawezi akaturudishia sisi kama Wakenya. Na sisi tunasema Matiang'i is out. Na with the strongest term possible kwamba Matiang'i is out of the presidential contest. Kwamba aende atafute ubunge ama atafute ugavana. Hiyo ndio position anaweza. Na tuonyeshe kwamba anaweza andika watu ya jamii yake, ndio sasa tuweze kumpatia kiti. William Ruto anaenda kuchukua kiti 2027 early in the morning. Hata mtakuwa mmeamuka mmeshtuka sana. Because there is what we call empowerment ya youth. Amemanage youth. Ukitaka kukutana na Gen Z unakutana nao kwa mpira. Amepatia watu wa Harambee Stars milioni 1 wakishinda. Hata leo wamepata milioni nyingine. Vijana wetu wanaendelea kukua milionea. Na tunasema kwamba hata Gen Z jana wamefunguliwa State House na hawakuenda, wanataka kuenda na nguvu. Tutafute mbinu ya kwenda. Rais akisema sasa vijana waende State House, we expect muende na muhutubiwe vizuri. Asante.
Ah.